Mwanadamu ajiepushe na maneno ya kipuuzi. Walkalama fi nnas, na yale maneno ambayo yako dhidi ya watu yaache, achana na maneno yao, usiyaingilie. Fa innahu muakhadhun bima yaqul, kwa sababu hayo maneno yanachukuliwa kwa yale anayoyasema. Wama yaktubu, na yale anayoyaandika pia huwa yanachukuliwa. Usione kwamba ni kuongea peke yake ndio unahesabiwa unachukuliwa, hata kama kwa njia ya message ya kawaida, WhatsApp na vitu vinginevyo vya kutumiana ujumbe. Unapoamua kutuma ujumbe fulani kwa mwenzako, lengo ni kumsema mtu fulani, inaingia katika fudhulul kalami, maneno ya kipuuzi ambayo yanaandikwa, ndugu yangu katika imani. Na mbaya zaidi leo ni hii mitandao iliyoingia ya TikTok. Mtu ameona kitu cha kipuuzi, kitu ambacho hakina maana, hakina mpango, anamsambazia mwenzake, na yule anayesambaziwa anamsambazia mwenzake. Kumbuka wewe ndiyo chanzo cha kusambaza ule uchafu na ule ujinga. Unaandikiwa ujinga wako uliosambaza, na wale wote waliosambaza unashare kwao kwa kuwawezesha kuusambaza ujinga kama ule. Ndugu yangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe na sifa ya kujiepusha na maneno ya kipuuzi, maneno ambayo ni ya kijinga. Ukiona mahala panazungumzwa maneno ya kipuuzi, ondoka mpaka watu waamue kuyazungumza ya kheri, ndio urudi. Lakini wewe ukikaa na ujinga ule unazungumzwa pale, kuna share unasikiliza, kuna share na wewe unaandikiwa.